Mwenye ananipigia simu zaidi na nani huyo? Ai. Mwenda na mheshimiwa. Acha ah. Huyu Mkikuyu ananipigia simu zaidi ya nini? Halo. Sasa unanipigia simu ya nini? Nyinyi mmekuwa na Christmas hata siku 4 zijaisha. Nikikuja kwako nikule mchele ya Uislamu nisherekee na wewe. Uliniambiaje? Ah, uliniambiaje? Unataka kuja kwangu sasa kufanya nini? Mimi nikiwa nimevaa kofia ya Uislamu nimekomboa mpaka kanzu. Nakuja tu tusherekee na wewe hiyo Christmas yenu ya Waislamu. Ukanilenga, ukaniambia sifai kukula na wewe mchele. Umesahau, unataka sasa kuja kwangu? Hii nyumba sijaruhusu watu kama nyinyi wakuja wakalie bwana. Acha kuzoea watu bwana. Eh. Siku nilikuwa nachunga ng'ombe Naivasha kule. Si ulikuwa unanituta ati siwezi nikalalia ghorofa. Sasa hii nalalia nini? Eh, acha ujinga bwana. Usikuje kwangu. Eh. Zoea watu hapa. Acha niingie kwa nyumba nijifungie mlango kwanza, hata hizo nguo nitainua baadaye.
Huyu dogo ameniongelesha udu lakini kama nikataza cheki ghorofa yote bwana. Jamaa anaishi maisha ya kisosora bwana. Sisi tuna kwani hii watu walikuwa wanazaje na sisi tunazaje? Sasa napiga luku lakini do sina. Dogo, dogo. We dogo bana, tebu kumbuka mahali tulitoka bana.
Acha ujinga, toka kwa mlango wangu ng'ombe hii.
Ah, tebu kumbuka Ai dogo.
Nimekuambia toka hapa. Hebu angalia hii ng'ombe.
Dogo, unaweza nifukuza kwako juu ya mchele?
Si umenipigia simu nikakwambia usikuja hapa. Venye nilikuwa nakuja Christmas yenu kusherehekea. Si ulinifukuza?
Dogo, mchele.
Toka hapo ama nikufungulie umbwa.
Acha hizo. Sawa.